Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ufungue Biblia kitabu cha Yohana. Yohana sura ya 21. Leo nataka nizungumzie kumpenda Yesu. To love Jesus. Bwana Yesu, nakushukuru kwa sababu ya kipindi kilicho mbele yetu. Wewe ni mfalme, tena Mungu mwenye enzi na mtakatifu wa Israeli. Asante kwa sababu ya kila jambo jema ambalo unaenda kusema nasi. Tunajiachilia kwako, tunapokea kutoka kwako, tunakubali tuseme na sisi Bwana. Tunafungua mioyo yetu, tusaidie kwa wakati na majira kama haya, kwa utukufu wa jina lako Yesu. Roho Mtakatifu atusaidie, aseme na sisi kwa utukufu wa jina lako. Katika jina la Yesu ninaomba na atakushukuru. Amen. Nataka nizungumzie kumpenda Yesu, loving Jesus. Kumpenda Yesu. Hiyo simu ina rekodi? Lete hapa au weke pale. Weka juu ya mixer. Weka tu. Kumpenda Yesu. Najua watu wengi wamependa kufundishwa na wanafundisha, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili yeyote amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Lakini ukumbuke kwamba hiyo ni sehemu ya upendo wa Mungu kwa wanadamu, lakini kuna sehemu ya upendo ambao ni wa muhimu sana. Nimesema Yohana 21, John 21 verse 14 and 15. Kuna upendo wa Mungu kwa wanadamu unaitwa agape, upendo uletao wokovu. Lakini upo upendo wa wanadamu kumwelekea Mungu. Baada ya Yesu kutuokoa, kututakasa, kutuosha na kutuweka huru mbali na dhambi na mauti, na akatupa uzima wa milele, tunaanza na ni wajibu wetu kuanza kumpenda sasa Yesu. Na upendo wa Mungu kwa wanadamu unaleta wokovu, lakini upendo wa wanadamu kwake Mungu aliyewaokoa unadumisha kwenye wokovu, unawafanikisha watu kwenye wokovu. Naomba unisikize vizuri sana na utaandika kile unaweza. Nimesema wokovu wa wanadamu kwa Yesu aliyewaokoa huwa unaleta kudumu katika imani, lakini pia unaleta baraka nyingi katika wokovu. Basi nisome kitabu cha Yohana sura 21 mstari wa 14. This was now the third time that Jesus revealed himself, appeared, was manifest to the disciples after he had risen from the dead. Hii ni mara ya tatu ambapo Yesu alijifunua na akaonekana na kujidhihirisha kwa wanafunzi baada ya kufufuka kutoka katika wafu. Ina maana alikuwa akiwatokea, anaondoka, anakuja, anaondoka baada ya kufufuka. Na naamini kila mtu anayesikia habari hizi, kwa walio ndani na walio nje, wokovu ni kwa watu wanaoamini kwamba Yesu alifufuka, aliteswa, akafa msalabani, kaangikwa, kazikwa, akafufuka, hayupo tena kaburini. Kwa hivyo watu wote wanaoamini habari hizi wanaitwa waliookolewa. Kwa hivyo baada ya Yesu kuwa ametoka kaburini, amefufuka, alikuwa anawatokea wanafunzi sio mara moja, Wanasema hii sasa ni mara ya tatu akiwatokea wanafunzi ili waweze kuthibitisha na kuhakikisha kwamba ni kweli alifufuka. Amen. Maana kama unaamini Yesu ambaye hakufufuka, hautawahi kuona mabadiliko. Ndio wanamchonga anakuwa kama sanamu, sijui wanachonga chonga vitu wanasema anaitwa Yesu. Hapana, huyo Yesu tunayemzungumzia ni yule aliyefufuka, hawezi kuchongwa. Huyu ni wa milele, ni roho ya milele kabisa. Kwa hivyo Yesu amefufuka kutoka wafu, akawatokea mara ya tatu kulingana na kitabu cha Yohana. Wanasema mstari wa 15, when they had eaten, walipokuwa wamekula, Jesus said to Simon Peter, Yesu akamwambia Simon Petero, Simon son of John, Simoni huyu ambaye alikuwa ni mwana wa Yohana, Simoni mwana wa Yohana, do you love me? Je, unanipenda? Nisikilize vizuri. Kumbe kuna upendo wa Mungu kwetu, lakini kuna upendo wa sisi kwa Yesu. Umeelewa vizuri? Yeye alishatupenda, ameshakufa msalabani, lakini sasa anasema, je, Petro, wewe Na ukumbuke alikuwa ameshamwita ni mtume, an apostle, ni mhubiri wa Injili, ni mtu aliyemtoa katika kuvua samaki.
Wanipenda?
Sasa anamfuatilia kuweza kujua, pamoja na kwamba nilikuokoa na nimekutoa huko kote mpaka hapa, je, wewe unanipenda? Na ndio swali ambalo hata Yesu anaweza kutuuliza siku ya leo, na anauliza, pamoja na kwamba alikufa msalabani kwa ajili yako, wewe binafsi unampenda? Do you love Jesus? Yes. Watu wengi wamezoea kusema ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema. Lakini wewe unampenda Mwokozi? Wewe huwezi kuwa mwema, ila unampenda huyo Yesu aliyekuokoa. Na nikakwambia safari huwa haiendi mbali kama haumpendi. Tafuta watu wote ambao hawakumpenda Yesu, japo waliwaokoa, waliachana na wokovu. Tafuta watu wote ambao walisema kwa machozi, walilia, wakaanguka chini wakisema tunatubu dhambi, tunaacha, asante kwa kuwa umenipa amani, uzima. Kama hawakumpenda aliyewaokoa, safari ilikuwa ngumu. Safari iliwapa shida watu hao. Na nilikwambia ili umpende mtu kuna sababu. Sawa? Na hivyo hata Yesu anapendwa kwa sababu. Na kama hauna sababu ya kumpenda huyu Yesu, Melkizedek, ni ngumu kumpenda. Tutaishia tu kusema Mungu aliupenda nini? Ulimwengu. Kuna vitu utaambiwa ufanye, hutavifanya. Kuna namna Mungu atataka uishi, hautaweza. Kwa sababu kwanza haumpendi. You don't love this Jesus. Mungu akupe kuelewa. Unampenda Yesu? Do you love Jesus? Singependa umuulize mwenzako, but I want to ask you, do you love Jesus? Moyo wako una sehemu ya Yesu, unampenda? Au uliishia tu alikuokoa? Unajua kuna wakati nikwambie, nilipokuwa nimeokoka nisingekosa ibada. Amen. Na nikikosa ibada nitapata shida moyoni. Nitasikia sina furaha na amani. Na hata hivyo nitauliza watu waliokuwa kanisani kama sikuwepo, mlijifunza nini? Kama umeandika nipatie na mimi niandike.
Maandiko yaliyosoma niende nisome. I loved Jesus. Nikikosa maombi, I feel like I'm dying. Si kwa sababu maombi yanafanya mtu aishi. Unanielewa? But there's something I have. Nampenda tu Yesu. Basi I love Jesus. I remember siku ananiokoa form 2, the year 2002. Ufalme wa giza ukaniachia and I could just begin to sleep well kama watu wengine. I love Jesus. In fact, wakati walikuwa wananisumbua niache wokovu wazungumze huku na huku, when I thought about it, nilikuwa nalia machozi. How can you dare? Mnawezaje kujaribu kuniambia nimwache Yesu aliyefanya haya kwangu? Unanisikia kweli? I felt it. Na nikasema basi kama inasababishanga watu wakataliwe, niko tayari kukataliwa. But I'm not going to leave Jesus. Yesu simwachi. Sio ananipenda. Unisikize vizuri. I love Jesus. Unanisikia? Sio ananipe. Hiyo kesi tulimaliza msalabani. Sasa mimi ndio nampenda. Nilikumbuka nilivyokuwa nateswa na mapepo siku na mchana, nisilale, mambo ya ajabu, ndoto za kutisha. Unaota ndoto mpaka unauliza, hivi mimi ni mtu kweli? I think of that. Hata hivyo mpaka leo nikianza kusema tu Jesus, asante kwa namna ulivyoniokoa, I have to cry it out. I feel I love Jesus. Tujui nasema nini? Atoe tu vidonda vya tumbo ghafla viende. Phew. Hapa hakuna kitu. I love Jesus. I can sleep well now. I love Jesus. Hii dunia ningeiwezaje hii? I love Jesus. Sio ananipenda, mimi nampenda. Kwa hivyo ukitaka kuendelea na safari ya wokovu, sasa na wewe umpende Yesu. Don't wait, alishakupenda na alishakufa msalabani. You have now uwekeze kitu kwenye moyo wa Yesu, hata akiangalia duniani aulize, na wewe unanipenda? Na majibu yanaonekana. You love Jesus. Kuna aina ya maisha utayaishi kwa sababu unampenda Yesu. Ukiona tunang'ang'ana na injili namna hii, not because tumelazimishwa. We love Jesus. Nilikwambia hata usipokuwa hapa, I'll preach the walls and na mende watasikia na nzi watapita hapo wanasikia I'm preaching. I love Jesus more than you can know. Na naipenda injili kama Yesu nampenda, na injili naipenda, na kazi yake naipenda. I value na kazi yake ni bora kuliko vitu vyote kwenye maisha yangu. I love Jesus. Aliniponya. Siku moja nilikuwa naongea na watu wa Njombe AAGT. Kanisa lina watu zaidi ya 800. I remember that day. Watu wamejaa mpaka wamesimama nje. And I was preaching. Na siku hiyo usiku nimelala, Mungu alinikumbusha alivyoniponya before I went to preach. So nilifika madhabahuni, I just was talking na nikasema, na leo alinikumbusha alivyoniponya. Utukufu wa Mungu ulijaa nyumba yote, kanisa mpaka nje. Watu wakaanza kuomba kunena kwa lugha. I saw glory. I remember. Bila sababu huwa ni vigumu kumpenda. Kuna mahali amekutoa. Eh? Forget about mama aliniambia niende kanisani, baba, shosho, si nani na kujanga kanisani. Forget about those things. Una sababu ya kumpenda. Yeye alishamaliza kukupenda. And you know that. Full love Calvary. Upendo mkubwa zaidi ni kutoa uzima kwa ajili ya mtu mwingine. Ufe because of another person. That is the highest level of love. Yaani hiyo ndio upendo wa kiwango cha juu kuliko upendo wote. I remember.
Na hivyo vitu huwa vinanifanya safari iwe rahisi. I love Jesus. Na ukitaka uendelee kwenye wokovu, love Jesus. Alishakupenda. Please. Na ziwepo sababu kwa nini unampenda. If anybody dares, mtu ajaribu kukuambia umuache, you can stay for these reasons. Yesu sitoki kwake. Yes. Yaani fanyeni mnachokifanya, ongeeni, pangeni, shughulikeni. But hapa kwa Yesu sitoki hata kwa kufa. Kanisani unaweza kutoka, sio shida. But kwa Yesu sitoki. Nitakuwa Uganda nitamhubiri huyu Yesu. Nitakuwa Kenya nitahubiri, nitakuwa Tanzania nitahubiri habari. Nampenda, I love Jesus. Hata wale watu wanajazwa nguvu za Roho Mtakatifu kwa rahisi ni wale wanampenda. They feel huyu ndiye mwenyewe. Haichukui muda, mtu amejaa nguvu za Mungu anaanza kufanya mambo ya ajabu because ya upendo alionao kwa Yesu. Kuna upendo wake kwetu, but sisi tunampenda kiasi gani? Na ndio maana nilikwambia juzi, ikifika miezi 3 kwenye wokovu unasema wewe umeokoka ni miezi mingapi? Kama bado nitakwambia kuna ibada, wewe hujaokoka bado. Kama bado nitakwambia kuna ibada, nakwambia mpaka nikusukume, kuna ibada, kuna ibada, kuna nini, kuna maombi, mpaka nikwambie mnaweza kuhudhuria maombi. Ukijua, ukiona bado nakwambia hivyo, ipo shida naiona. Kwa sababu mimi nilipookoka nilimpenda Yesu. Nakumbuka mara ya kwanza mzee aliniambia, kwa sababu ya hii njia umechagua, hata college sikupeleki sasa. Na unajua sikukasirika, sikupata shida, nilipata amani na furaha, na nikasema Yesu asante. Na nikasema ninaenda kanisani, nitakutumikia huko. I forgot nitakiwa niende chuo. Baadaye tu mwaka umeisha na zaidi, ndio akaja kuniambia sasa unaweza kwenda shuleni tena mwenyewe. But sikupata shida. Unisikize vizuri. Sikupata shida. Wakati naambiwa kama umeamua njia ya Yesu, kuna mambo hatutakufanyia kuanzia sasa hivi. Kama watu hatukufanyii haya. Huwezi kuamini. Sikiliza vizuri na unisikize vizuri. Sikusikia huzuni wala kulia. Nilisikia furaha ya ajabu, nikasikia kama umeshakuwa uko shuleni alafu unaambiwa hurra nyumbani, eh? Wanavyofurahia kutoka shule. Nilisikia sasa nina uhuru wa ajabu kwenda kumtumikia Mungu. Yaani nilisikia kama mmenipa mlango, mlikuwa mjui mnafanya nini. Haya. Na nilipoondoka nikaenda, nikawa busy kumtumikia Mungu kanisani. Kuna kijana mmoja anacheza keyboard anaitwa Christopher Andika. Nafikiri nina simu yake, nitampigia simu aje hapa. Kuona alivyokuwa anacheza kinanda. Anacheza kinanda kweli. Kipindi hicho anacheza yeye, mimi naabudu, wasichana watatu wanapokea. Hakukuwa na vijana wakati huo kanisani. Nilifurahi wamenipa muda wa kutumika. Mtu amepewa uhuru, ametoka shule, anaenda nyumbani. Mnasikia furaha yake inavyokuwa. Sasa hii nasikia nimepewa uhuru wa kumhubiri, maana nampenda. Siendi kanisani tu, I love Jesus. Nisikize vizuri, nampenda. Wewe unampenda Yesu au unasikia tu alikufa? Alishamaliza sehemu ya upendo agape, alishakufa na ukaamini ukaokolewa. Kinachofuata ni kumpenda. Na ukimpenda sana, zipo faida zitakuwa kuliko watu wengine. Unisikize vizuri. Usione dunia hii kuna watumishi wanatumika kwa viwango vingine ukafikiri wanaomba. Wengine sio kuomba tu. Sawa, kuomba ni sehemu ya maisha, lakini there is a level mtu haendi bila kumpenda Yesu. Hata ungefunga unaweza kufa huko mlimani wa kuzika. There are people who have prayed, wakafast, wakafa, and they still go to hell. Kwa sababu hiyo haifanyi eti Mungu aje kwa sababu umefast. Moyo wako unampenda Yesu. Sasa Petro ni mtume na aliacha samaki na neti za kuvua samaki akamfuata. Alafu anauliza, wewe unanipenda Petro? Do you love me?
Nishakuchagua. Yaani hapo ulipo Yesu alishakuchagua. Huwezi kuwa hapa kwa sababu tu umekuja kutembea. Nilikwambia kanisa sio mahali pa kuja kutembea, sawa? Na kwenda kusalimia. Nimeenda kusalimia. Msalimia nani? Salimia watu wa kwenu huko. Kanisa lisalimiwi. Tunakuja kumjua Mungu na kuishi naye na kutengeneza mahusiano yetu na Mungu. Na ndio maana mahubiri muda wote yanakaza kamba katika eneo hilo hilo. Akamwambia unanipenda? Do you love me? Nisikilize. Sasa uelewe, hata tunapokuja kanisani Yesu hana maana mbaya kwa kuuliza ili kanisa mnanipenda. Tena haulizi watu wote, anauliza mtu binafsi binafsi, anasogea kwako Melkizedek, unanipenda? Anaenda kwa Abigail, unanipenda? Anaenda kwa unanipenda, anaenda kwa John Paul, unanipenda? Anauliza kila mtu na kila mtu anatoa jibu lake kwa namna anavyotoa, kwa sababu ni swala binafsi. Kumpenda Yesu ni swala binafsi. Huwezi kusema hilo kanisa tunampenda Mungu, uongo. Hawa vijana wanampenda Mungu, uongo. Na ndio maana utaona maisha yao ni tofauti. Kuna mtu yuko nje na yuko ndani. Sasa utasema huyu naye anampenda Yesu. Kuna mtu ameacha kila kitu, sio kama umeacha kila kitu. Sababu huwezi kuokoka bila kuacha na kila kitu kabisa, mpaka anaweza kuandika niliacha 1 2 3, uongo, uzinzi, uasherati, boyfriend, girlfriend, best. Ya, kuna vitu niliacha na nimekuja upande huu. Inaitwa kuacha. Na unaweza kuulizwa hata baada ya kuacha na kuuliza unanipenda, kwa sababu unaweza ukaacha na moyo ukabaki huko. Umenielewa nimesema nini? Unaweza ukaacha boyfriend na moyo ukabaki kwa boyfriend. Unaweza ukaacha girlfriend na moyo ukabaki, mwili ukawa kanisani. Na sikushauri, afadhali ubaki huko huko. Unaweza kuwa kanisani lakini unakumbuka ulivyokuwa unaenda kwa waganga, sawa? Moyo wako hauko kwa Yesu, hauoni uwezo wa Yesu. Wewe bado unaona uwezo wa waganga na wasali na wajinga, hauoni uwezo wa Mungu. Na ndio maana ukiangalia kanisa leo mpaka saa hii watu wengi hawaamini habari ya utendaji wa miujiza na ishara na maajabu. Wanaamini ukiwa mgonjwa mpaka ukufe, si ndio? Wanaamini ukiwa na shida mpaka upotee tu. Ukimwambia na hii unaweza ukaamini ukatoka, anakuuliza, sio yeye anajiuliza, maana bado mioyo yao iko kule walikokuwa. Hawezi kuamini uwezo wa Mungu. Wanajua mganga ni mkubwa hata kama wameingia kanisani. Wanajua wasali ni wakubwa hata kama wako kanisani. Wanajua wachawi ni wakubwa hata kama wako kanisani. Na elimu zao ni mioyo yao iko kule, lakini wako katika nyumba ya Mungu. Kwa hivyo Petro anaulizwa, wewe unanipenda? Maanake moyo wangu uko kwangu, wako uko kwangu, au bado uko kule kwenye samaki? Kwa sababu kumbuke Petro alirudi kuvua samaki pia baada ya Yesu kuangikwa. Alipofuka tu alikuwa ameshaenda kuvua samaki. Unampenda? Anasema Yesu anamuuliza Petro, wewe unanipenda? Hakusema mnanipenda. Na ndio maana usijaribu kuishi kama vijana wengine hata kama umeingia kanisani. Usijaribu kuishi kama wahubiri wengine hata kama wewe ni mhubiri. Maana si kila mhubiri anampenda Yesu. Kuna watu wamejiajiri, hii ni pia mahali pa kutafuta nini? Pesa. Hawana haja ya kuhubiri ukweli. Danganya watu twende nyumbani, hakuna shida. Kwa hivyo usijaribu kuishi kama pastor fulani au fulani. Wewe kama wewe, fanya kile Mungu anataka. Unanipenda Petro, wewe unanipenda. Huwezi kusema nimeingia hilo kanisa lakini si uelewe nini? Uelewe nini? Si wewe ndio umekuja kwa Yesu? Umempenda wewe au unasema wanampenda? Unajua hilo kanisa sijaelewa akina mama. Hujaelewa akina mama. Wewe mpende Yesu watu waone kwako. Maana huwezi kujua watu wana nia gani hawa. Mpende Yesu wewe. Mbona wale waimbaji wanakuja wamevaa miniskirt? Kwani mimi wewe kazi ni kwako, sawa? Mpende wewe, fanya sahihi. Usianze kusema na wale wanafanya.
Bwana Yesu asifiwe. Mbona yule kijana anacheza keyboard mahali fulani na anasema ameokoka na ana girlfriend wawili na mimi na mimi na hey. Kwa hivyo wewe hujaokoka na hujampenda Yesu, unaangalia watu wale wanafanya nini? Wewe unampenda Yesu? Hebu nikupe mfano ili uelewe nasema nini. Mfano mtu akiinuka, sawa, Biblia iliruhusu watu kusema vibaya. Umenisikia vizuri? Umenisikia vizuri? Imeruhusu mtasema vibaya, mtatukanwa, hata kuuawa kwa ajili ya jina langu. Kinataka nikupeleke part 2 inayokuhusu wewe. Ila kama ni kweli moyo wako unampenda Yesu na unamfuata na yani moyo wako uko kwake complete na unajua unachokifanya wewe ni mwaminifu na wakikuongea vibaya utasikia kutoa machozi, si kwa sababu ya kujuta wanasema, bali unapima unavyompenda na unashangaa wanaongea nini. Nafikiri umenielewa nimesema nini. You feel it. Hai, yani mimi ninavyompenda kabisa wanaweza, si kwamba unaumia kwa sababu ya maongezi yao, lakini unasikia unavyompenda Yesu. Haiwezekani wakaniongea hivi. You feel it. Wewe ni mwanadamu, unaisikia kabisa, hapana, mimi nampenda Yesu sana. Haiwezekani wakaongea hivi, yani hapana, haya si kweli, si sawa, lakini imeandikwa, mtasema. Umenielewa vizuri? Amen. Yes. Unampenda Yesu. Alafu anasema hivi tena, akamwambia hivi, more than this follow others do. Anasema zaidi ya hawa wafanyavyo. Kumbe Mungu akija kuuliza kanisa kama nampenda, anauliza mtu mmoja mmoja na anakulinganisha na wengine wanavyompenda. Anasema zaidi ya hawa wanavyonipenda. Kwa hivyo kuna viwango vya upendo kwa Mungu, kuna viwango vya upendo kwa Yesu, na ndio utaona kuna aina ya maisha pia kwa Yesu. Sio watu hatutafanana. Kuna watu watamfuata Yesu hawezi kuacha maskini. Ulielewe vizuri, sawa? Kuna watu watamfuata Yesu na watabaki maskini. Usikilize vizuri kabisa, unielewe nasema nini. Kuna watu watamfuata Yesu na wameacha kila kitu kwa namna anavyopenda, hauwezi kushare upendo na kitu kingine, never. Lakini kuna watu wameokoka na kuna vitu wataendelea kuvishikilia. Hata mwingine atakataa kuchoma hirizi akaificha kwake. Unanisikia? Na huko alishaokoka, kiwango anachompenda hakijatosha kuachana na hivi vitu vyote. Na si kwamba bado analoga, no, ametunza tu. Bado anafikiria hivyo vitu kwa wakati fulani. Yakienda mrama nitarudi upande huu. Unaona? Yaani bado hajaona kama huko ndio kwenyewe. Anawaza siku moja yakienda vibaya, huyu boyfriend nimweke tu nimtunze, nitarudi. So unaenda ukigawagawa upendo kwa sababu kuna namna umpendi kama yule mtu mwingine. Na ndio maana nilikwambia hatutalingana. Mtu anaweza kuokoka leo hii akaja hapa na akawazidi wote mlio hapa ndani, wote kabisa. Anavyompenda Mungu, anavyokwenda kasi yake kutumika, yani mpaka unajiuliza sisi tunafanya nini hapa? Mpaka mtaanza kuwa na wivu ninyi wenyewe. Mtaanza kusema huyu anaponya wagonjwa, hamna nguvu za giza. Sasa sikiliza sasa. Huyo hakuna, huyo hamna. Yaani mpaka basi anampa tu ahubiri, sisi hatujawahi kuhubiri. Na umezeekea kanisani. Sikiliza vizuri. Nikimpenda Yesu vizuri, naweza kupita Kenya nikawa juu ya Kenya. Haujanielewa nimesema nini? Haihusiani mnawaza nini? Inahusiana mimi nampenda Yesu kiasi gani. Na ukitaka kujua kuna vitu Mungu hawapi watu hata kama yeye ni Mungu mwema, ni mpaka aone mioyo yao imekaa namna gani. Hapa Mungu Yesu anamtafuta Petro atakayekuja kusimamia mitume wote na kuwatetea wakati wa taabu. Kwa hivyo anatafuta mtu ambaye atamweka juu ya mitume kama askofu au mwangalizi wa mitume. Lakini hakwenda akamwambia sasa wewe Petro nenda usome theology degree au PhD. Hakumwambia asome masomo ya dini. Alimwambia unanipenda. Alitaka kutumia kigezo cha kumpenda ili ampe kusimamia mitume wote na lilishe kundi la Bwana. Nisikilize, Kuna vitu Mungu anataka kulipatia kanisa, hata hapa tulipo, anataka kupatia watu wake kama ulivyo hapo, lakini anaangalia kiwango cha upendo. Do you love Jesus? Kwa sababu wakati unaweza kumpatia mtu kitu, kesho akakiacha hapo njiani, akakwambia njoo uchukue hiki hapa. Ushanielewa? Eh? Unaweza kumpatia mtu simu, mwambie nimekubariki na hii simu, sawa? Na akatoka nayo ukiwa umesimama hapa, akafika pale, si ni mwendo, akaiacha hapo tena, hata sikwambie naona mbona ametupa simu yangu. Ina maana nakwambia njoo uokote, sina haja nayo. Hey, umeelewa nimesema. Kwa hivyo na Mungu naye sio Mungu asiye na hekima kiasi hicho. Anatuona vizuri kwamba huyu atakuja kunisaliti, sawa, hataenda njia nayoenda mimi. Ndio maana aliwaangalia mitume akasema, yupo mmoja wenu ni shetani hapa, Judas. Na akasema kuna mwingine hapa, wewe Petro, umesema utakufa na mimi? Utanisaliti, utanikana. Alafu jogoo atawika mara ngapi? Tatu. Aliona mbele. Kwa hivyo anapotaka kumkabidhi anaangalia ananipenda au hanipendi. Na kitendo cha Petro kumkana haina maana alikuwa hampendi, alikuwa anampenda, ndio maana alirudi kutubu. Alipoona ameenda mrama, alikuja, Yesu nisamehe, Yesu nimetenda dhambi, nimekukana mbele ya watu, kwa sababu alikuwa anampenda. Amen. Kuna mtu bado anapima pesa na Yesu, sawa? Usijali, yuko kanisani na akiongea naenda mbinguni pia. Kuna mtu anapima msichana amevaa tu skirt na blouse na Yesu anapima. Kuna mtu anapima mtu amevaa suruali na shati na ndevu, anapima na Yesu. Wapo watu wa aina hiyo. Kuna mtu anapima mali yake na Yesu, anaona kipi kikubwa, mali, mali, Yesu, Yesu, mali. Kwa hivyo na wapo wote kanisani, kila mtu amevaa uniform, kila mtu anasema mbinguni, kila mtu anasema heaven. Sasa uone Yesu ndiye anaona vitu vya ajabu. Sisi ndio hatuoni, lakini yeye anaona watu mpaka anauliza hawa watafika huko niliko, kwa sababu wana upendo umetofautiana. Nisikilize. Na ndio maana mtu anaweza kuokoka leo akawa mzuri akawashinda waliokuwepo miaka yote. Ndio maana wasisikii mtu akisema sisi tulianzisha kanisa. Mwache ujinga, mlianza kanisa na nani? Kanisa alianzisha Yesu. Wewe ulianzisha kanisa wapi? Sisi hamjasikia ya mambo? Tulianzisha nini? Tunaona pastor mmoja amekuja hapa, wewe ni ungeniuliza nampenda Yesu kiasi gani na upime. Sasa mambo ya ajabu ajabu. Eh? Kuliko hao wenzako. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana unaweza kukaa na mtu hata kama amesema ameokoka na ukaanza kuongea, anavyokuongelesha ni kama ni mpagani, si ndio? Ni kama ni mtu wa mataifa hajawahi kuokoka, sawa? Lakini wewe unasikia anasema ameokoka, ujue inaitwa upendo. Yeye anampenda Yesu kidogo sana, kiwango anaweza kuongea chochote. Lakini kuna mtu anampenda Yesu anasema hata ulimi wangu hautasema uongo. Tumeelewana? Si kwamba wote wameokoka hao, ila level of love inadhihirisha mtu afanye kitu fulani na mwingine asifanye. Kuna mtu anaweza kufanya sema uzinzi naweza nikajificha na nikafanya, na ni mwimbaji mzuri na anafanya kidogo anaru. Lakini kuna watu kama Yusufu anasema siwezi kufanya mambo kama haya mbele ya Mungu. Kiwango anampenda Mungu, uzinzi hauna nafasi kwangu. Haya. Yes. Love. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtume mmoja alimpenda Yesu, nafikiri ni Bartholomayo. Sawa? Mpaka wakati wanakuja kumuua walimcrucify, walimuangika miguu ikiwa juu, mikono chini, alafu X imekaa X, X, yani hivi ndio walimwangika hivyo. Wakati wanataka kumwangika wamekamata, akasema nilitarajia na nilitamani na kusubiria nitakapokufa hivi kwa ajili ya Bwana wangu, na wanaenda kumwangika. Unafikiria ni upendo wa aina gani? Ni kiasi gani cha upendo hicho? Eh? Kijana, watu wamevaa tu sketi wanakusumbua. Eh?
Mpaka unasema hii mafundisho ya zinaa hakuna. Hii hakuna. Sasa wewe fikiria, mtu anasema nilisubiri muda kama, yaani yeye alikaa akisubiri siku nikitaka kufa kama hivi kwa ajili ya Yesu ndio furaha, na akawa anashangilia huku anapeleka msalabani. Unaitwa upendo kwa Yesu, sio Yesu kumpenda. Sasa anampenda Yesu, sio kumwamini. Usikize, love, upendo na nguvu kuliko kumwamini. Unanisikia vizuri? Na ndio maana kuna mambo ukipenda Mungu vizuri yanafanyika bila imani yako. I just love Jesus na kuna mambo yanafanyika. Nawapenda wanipendao. Okay, kama ukimpenda naye anakupenda. Aya. Nawapenda wanipendao. Aha. Kwa hivyo kuna watu Mungu anashughulika nao si kwa sababu wanaamini sana. They love. Na mnajua hata ndoa zinaendesha kwa upendo. You love more, you care more, love inaongezeka upande wa pili. Yaani wewe inaongezeka hivyo. Ukikosa, kuna majukumu yakikosekana, ukakosa upendo, inaanza kupotea. Na utasikia divorce. Hivyo tunaweza kusema maombi mengi bila kumpenda Yesu ni shida. Si ndio? Kufunga sana bila kumpenda ni shida pia. Kama utakuwa unasema tunaomba na kufunga, utajitesa, utakonda sana. Please. Wakati leo tunaomba na kufunga na tuna raha kama ndama, tunafurahia kufunga because tunampenda Yesu, sio tunapenda kufunga, tunampenda Yesu kiwango cha kwamba ukituambia tusile tuombe kwa ajili ya taifa tutaomba. We love it. Tunampenda Yesu na tunaipenda hii kazi. Kwa hivyo kuna tofauti ya upendo kati ya watu hao kanisani. Kuna wengine hawampendi Yesu kabisa, walikuja kwa sababu waliponywa, sawa? Na baada ya kupona hawakuwa na haja ya kumfuatilia Yesu. Na kuna wengine, unasikia vizuri, wanampenda Yesu kidogo sana, jaribu likitokea tu wanaachana na Yesu kwanza, wanaenda mambo yao. Na kuna wale ambao wanampenda Yesu hata kufa. Paulo anasema ni nini kitatutenga na upendo wa Yesu? Okay, nisikilize. Hata hii habari tunasema kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu sijui nini. Hiyo vitu naweza kufundisha watu kama story. If they don't love Jesus, Yesu ndio anawapa watu Roho Mtakatifu. So wanaweza kutafuta nguvu, na ndio maana kuna watu wanapokea nguvu za mashetani pia. Because unatafuta nguvu na hawataki kukaa na Yesu. Itabidi upokee nguvu nyingine, sio ya Mungu. Nani amenielewa vizuri? Umenisikia vizuri? Itabidi wakurushie mapepo na uposeme ni Roho Mtakatifu. Because wewe unafikiri unaweza kutaka nguvu na Yesu umkatae. Haiwezekani. Alisema mimi nikienda nitawaletea msaidizi. Kwa hivyo yeye ndiye anawapatia, sio sisi. Hata sisi kwa taarifa, pastor, prophet, apostle hampatii mtu Roho Mtakatifu. Anayekabidhi watu Roho Mtakatifu kwa kuona mioyo yao wanampenda ni Yesu. Kwa hivyo unaweza kumpenda pastor na usimpende Yesu na utapata shida ya kiroho. Yes. Ukampikia pastor kama wanavyofanyanga, si ndio? Chakula, mara mandazi, mara chinja kuku, mara umpe glass nzuri, kila kitu, umpikie chai, huku anajua sana imamu. Lakini Yesu haupo. Utapata shida siku ya mwisho. Utaambiwa na mambo ya kula yako, jehanamu uende. Haukumpenda Yesu. Epuka sana kumpenda mtumishi na mpendi Yesu. Na hata hivyo huwezi kumpenda mtumishi wa Mungu kama umpendi Yesu. Haikubaliki pia. Isipokuwa utaitwa upendo wa dunia, wa mapepo. Yeah, yes. Wangapi mmeelewa kufika hapo? Jesus, Mungu akusaidie. Anasema akamuuliza, unanipenda kuliko hao wenzako mitume hao wengine 11? Unanipenda kuliko hao? Alikuwa anatafuta kumpatia kazi ya kuchunga mitume, sio kanisa lingine, mitume wenyewe asimame kwa ajili yao. Kwa hivyo kuna vipawa, karama na uwezo, na kuna neema huwa zinaachiliwa na Mungu ndani ya kanisa, sio kwa sababu ya kufunga. Kuna watu wanafunga lakini wakitoka hapo ni waasira kama nyoka mwenyewe. Nothing will happen in their lives, kwa sababu wanafanya show ya kufunga lakini hawampendi Yesu. Yes, yes.
Na kuna watu anafunga on 12 hours asubuhi mpaka jioni tu, lakini anampenda Yesu sana, anazidi mtu anafunga 40 years, 40 years, yaani miaka 40 akiwa anafunga na kukatakata. Lakini kuna mtu masaa mangapi? 12, lakini namna anampenda Yesu, Yesu anasema tunampatia huyo. Tunataka kitu inaitwa upendo. Love me. Upendo na thawabu kuliko vitu vyote. Na alitaka Petro asimamie mitume, akatafuta upendo kwake. Na ndio maana haya mambo ya kusema uje ibada, fanya nini, if nitaendelea kukuambia na umechukua miezi 3 kwenye imani, sawa, you are wrong. Mpaka hapo hujampenda Yesu. You still have uambiwe njoo ibada, fanya hivi, hey, mara police case. Nimesema hivi, wale mmekuwa kwenye imani zaidi ya miezi 3. Sasa nitakuwa na kuangalia tu. Hata ukiwa barabarani hauji na kusalimia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunaendelea na safari. Sasa nikikuuliza na kuuliza nini? Eti lazima ufike mahali umpende nani? Love Jesus. Amen. Na narudia Melkizedek, kuna vitu Mungu anataka kuachilia juu ya maisha ya watu kanisani. Pastor sio Mungu mwenyewe, sawa? Anaangalia kiwango cha upendo. Unapoambiwa usije kanisani Jumapili, wao unasikiaje kwenye moyo wako? Usinijibu. Na unakaaje siku nzima? Na hizo kazi zikiisha, unakumbuka kwamba hata kama ibada imeisha niende. Tutazungumzia upendo. Mimi nilikuwa nikikosa ibada ya kwanza, wameniambia chunga ng'ombe. Ikifika saa 8 mimi huyo number 1 kanisani prayer. Hiyo ni ibada yangu, sina nyingine. Wewe unaweza kufanya hivyo. Leo imepita hajakuja, safi sana. Dash. Kesho tena tunahesabu siku. Yaani inaenda hivyo. Ukiona watu wako hivi, we have no problem, wameokoka. Sawa? But kuna kitu kinaitwa upendo. Kuna namna hawampendi Yesu inavyotakiwa. Na huenda hata hawampendi ila kuokoka wameokoka. Please. Amen. Jiulize, do you love Jesus? Unampenda Yesu? If your own people wakuambie sasa, msichana, kijana, hii mambo ya Yesu tumeamua kwenye hii familia, usipoacha uhame, what will you say? Unajua nyinyi mnaishi kwenye nchi ambayo imejaa dini, haya mambo hamjui. But kuna mataifa kama ulisikia Somali, unachukua karatasi ya Biblia unararua kipande, unaenda kusomea choo, unarudi tena kwa pastor unachukua kipande kingine. Hutakiwi kupatikana na Biblia, unachinjwa live. Na mtu anasema nitabaki na Yesu, niwe nasomea Biblia chooni, karatasi tena. What will you say? Utasikia mtu anasema watu wote, mama, baba, shangazi, mjomba, goko, sijui nani, wote wamekuwa against. Kweli mimi nitaishi wapi? Wewe nitaenda wapi? Watu wote hawa? Hapana, mimi naamua tu nikubaliane na mambo yao. Kama wanataka niolewe saa hii, mimi naenda kuolewa. Hata kama ni kwa mlevi, mimi naenda saa hii. Ili tu nibaki kwenye maisha yao. But there is another smart guy, mtu mzuri anayejua na anampenda Yesu. Atasema I'm leaving everything. Kama umewauliza, mnanifukuza bure au mnanipatia kwa kitu kidogo? Tunakufukuza. Tunasema sasa ugeuke na uanze kwenda. You just leave. Fikiria hiyo picha. You are living and people are saying yes, aende. It will show you love Jesus. Ni kama kutembea kwenye forest ya Turbo peke yako. Nobody is looking at you. Unasikia tu nyani, nye, nye. You are going alone because I love Jesus. Sijaona hao watu. Ulisikia huyo Muislamu anasema nini? Alienda. Na mpaka leo watu wake hawakumjua tena mpaka anaishi mpaka leo. It was over. Na anahubiri Injili. It is called loving Jesus. Do you love Jesus? Vitu tu vidogo vidogo vinakusumbua mpaka saa hii. Bado nawaza sijui ningeacha dunia nirudi kidogo nionjeonje sijazeeka. Sijui nifanye. You are still thinking about the world. Bado mpaka unawaza hii mafundisho ya mtumishi ya zinaa ni ya nini sasa? You are still thinking that. Boy, I'm talking to you. You are still thinking hii vitu haiwezekani. Do you love Jesus? Wewe unamjua Yesu kweli? Aliumba hii vitu yote unaona na isiyoonekana. Bado huyo unauliza kama inawezekana.
Sikiliza. There are people who left everything. Na aliwaambiwa, nitawekea ushuhuda, sawa? Nitawekea ushuhuda wa Pastor Magembe today. I have to give it. Sawa? Yeye yule atakuja afike saa 9 hapa asikilize na aone. Everything for Jesus. Kuishi ni Yesu. Loving Jesus. Najua watu wengi anawaliwapenda, but do you love Jesus? Na kuna namna tu mnaishi alafu we just know huyu mtu ampendi hata Yesu. Lazimisha ibada, lazimisha kila kitu, lazimisha. Sometimes tutakulazimisha mpaka kuacha dhambi. Unasikia? You know, mtu akimpenda Yesu kuna vitu anaacha yeye mwenyewe. You don't tell that person. Amen. Bwana asifiwe. Siwezi kushinda na kufundisha how to dress. So, kama unamjua Yesu kuna vitu tutaanza kubadilisha mwenyewe. Amen. Kuna namna tu utaanza kuishi kwa sababu unampenda Yesu. I don't have to tell you. Sio lazima pastor afike kwako nyumbani aanze kuambia toa hii, toa hii, toa hii. Wewe ni mimi nimekuwa mganga. Waganga ndio wanafanya hivyo vitu, sawa? Na wachawi. Kuna vitu tu unakuwa clean because kuna namna unampenda Yesu. Sawa? Kuna mtumishi mmoja alikuwa anampenda Mungu mpaka akachora kwenye ulimwengu wa roho na akasema hapa ninaishi hii area yote mahali fulani mpaka mahali fulani, dhambi fulani isipatikane hapa. Na Mungu akafanya. Ukijaribu kutenda dhambi hapo unahama. Na amesema mtumishi wa Mungu, he loves Jesus. Sasa unaweza ukaelewa kuna namna tunaishi. Na wakati mwingine unakuta ibada zinaenda kwa namna na utumishi. Nilikwambia hapa kanisani hautaona harambee ya kujenga kanisa, harambee sijui ya kununua vyombo, na unaona tunaendelea. Ni hivi, hatufanyi hiyo. Wewe tuna akili zako na unavyompenda Yesu. Hatuwezi kukutangazia harambee. Kazi ya Mungu ifanyike. Amen. Ifanyike. Na mnaona ya going on. Nikitoka na kuja na hiki, nikitoka na kuja na hiki. Na wewe toka ukuje na kingine. Sawa? We just want to go ahead. Hii mambo ya kuongea vikao, mnapanga mpaka Yesu amerudi hamjahubiri, mnaongea tu. Na si kwamba watu hawana uwezo wa kufanya mambo haya. Hata kama ni kwa sehemu ndogo inawezekana. Upendo wetu kwa Yesu. Yes. Na mambo ya Mungu siongee, I just do. Sinampenda Yesu. Siongei, step by step nafanya. That's all. Bwana Yesu asifiwe. Hatutangazi usafi hapa, sawa? Sawa? Kuna mtu anafanya na kuna wengine waungane na watu waendelee na kazi hii, sawa? Just do it. Na sio hapo tu, endelea. Unampenda Yesu? Do you love Jesus? Na unajua kanisa ni gumu sana kama alimpendi Yesu. Unaweza kuwalazimisha kufanya vitu vingine vingine, sawa? Force them to give, force them to pray, force them to fast, force, unawaforce, unawalazimisha kila kitu mpaka inafika mahali inakuwa ni kanisa la kulazimishana. Kuna wakati nilikuwa kwenye huduma mahali fulani, wageni wanakuja kwenye conference, wamama kanisani wanarushiana maneno, hawataki kupika. Umenielewa vizuri? Huyu anajua anasema nini. Mpaka nikajiuliza, my God, hawa watu waliokoka kweli? Kupikia wageni tu wanakuja kwenye conference, watu washindwa. And they say they are born again. Wakianza kuomba wananena kwa lugha. Which tongues are you talking about? Hivi unamjua Mungu kweli? Eh? Yesu aliyependa watu mpaka akafa. Akafanya nini? Danieli alimpenda Yesu mpaka hata maadui zake hakuomba wafe walipomkosea. Walipopanga mambo kinyume chake. Aliombea mambo mengine akasahau kuwaombea wafe. Na Mungu alimuinua Danieli. Kiwango unachompenda Yesu kinafanya ufikirie na huyu mwenzangu akipotea itakuwaje. Umenielewa vizuri? So you feel akipotea huu uzuri hata uona. So you pray aokolewe. Hatuombi wachawi wafe, wavuta bangi wafe, wauza bangi wafe. We are praying that Mungu aokoe watu ili ajulikane yeye ni Mungu wa upendo. Love. Wewe unampenda Yesu? Na usikilize. Pia kuja kanisani haimaanishi unampenda nani? Penda Yesu. Kuna hatua utaenda ukimpenda Yesu. Kuna vitu vitaanza kuzidishwa, vinaonekana wazi wazi bila kuficha. This one loves Jesus.
Kuna wasichana wametoka kanisani wakaenda kutafuta kazi, sawa, na wamesoma, wana degree, wana mpaka wengine na PhD na masters na nini. Anakwenda kwenye ofisi kampuni, anataka kazi, mwenye kampuni anamwambia tunaona vitu viko sawa, lakini tuonane hotel. Tuonane wapi? Hotel kufanya nini? Si mnaelewa? Zinaa. Sawa? Na huyu msichana ametoka hapa ananena kwa lugha, anaomba akilia machozi na makamasi. Kulia machozi na makamasi haina maana, nampenda Yesu. Yes. I'm telling you. Yaani mimi sijawahi kuishi kwa hisia and I hate hiyo imani ya hisia, siitaki, sawa? Nataka imani hali hata kama hutolia lakini unampenda Yesu kweli. Eh? Alafu anafikiria kati ya Jesus na huyu mwanaume zinaa, Jesus zinaa kazi, Jesus zinaa kazi. Ah. Poteli gani? Na simu WhatsApp twende. Nasikia msichana pregnant, kazi amefuta. Umeelewa? Because alipeleka mwili akakataa kumpenda Yesu. Hii ndio dunia iliyo sasa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kumpenda nani? Yesu. Do you love Jesus? Ikiwa kweli wanaweza kukataa leo Melkizedek, usikanyage hapa kanisani. Sawa? Usikanyage hapa. Na kama utakanyaga, wewe sio mtoto wao. Na anasema baba mwenyewe, utaweza hii? Utaweza hii? Wewe sio mtoto wetu. Wewe kanisa. Hawasemi kanisa maana yake Yesu, kwa sababu hawezi kusema Yesu, wao hamjui, sawa? Wanasema hivyo kwa maana wanamuongelea Yesu. Will you try to come? Kwa hivyo unaweza kuona utendaji wa kazi tofauti, watu wanaweza kurushiana maneno tu kanisani, wanagongana, mtu akipata shida, maneno mengi, mambo mengi mengi. Hata kuna wakati mwingine tunaomba Mungu ajaze watu nguvu, watu wafanye mambo makubwa. Nikwambie, mengine hayafanyiki kwa tunafunga. Watu wampende Yesu, waone atakavyotembea na wao. I loved Jesus, nikaanza kuliombea kanisa na watumishi wa Mungu. That was how I began. Na kuna vitu Mungu amenipa kwa sababu nampenda. In fact, ukinitafuta katika wale wanafunga 21 days, 40 days, I'm not there. I've never done 40 days. Sawa? Sijui wanafanyanga wapi hiyo. But there's a way I love Jesus. Is all. Na si kwamba sifungi na kuomba. I know. Ukianza conference hapo, I cannot just eat na nahubiri. But I love Jesus. Unaweza ukafunga na kuomba dini, sawa? Unaweza ukasoma Biblia dini. Unanisikia vizuri? Unaweza kuja ibada kila siku dini. Unanisikia? Hata kupenda huyu Yesu mpende. Kama zamani tulikuwa tunaambiwa ni kanisa, ni kanisa kweli. Tunaenda wote. Hakuna mtu anakaa nyumbani. Nani alikwambia tulikuwa tunampenda Yesu? Eh? Nani alikwambia? Tulifanya mambo ya ajabu sana huko huko. Unaenda huko tu na unasema acha saa iishe. Umpende Yesu, wamekupeleka kanisani. Na ndio Western Province, kanisa ya baba, kanisa ya mama, kanisa ya shosho, kanisa ya guku, kanisa sijui ya nini. Na tunaenda wote. Hata kama unapika pombe na unakunywa, twende. Do you love Jesus? Unampenda Yesu? Ndio kanisa la Western Province. Na zinaa inakula watu kama mchwa, sawa? Kanisa la mama, kanisa la guku, kanisa la guka, kanisa la sijui la nani, kanisa la watu wetu, kanisa la kwetu. Kanisa la kwetu. Hili lilikuwa la kwetu, sawa? Do you love Jesus? Na wale wameolewa na waonea kulia. Mtu anakuoa, yeye anakunywa pombe, alafu anakuambia usiende kanisani na unamfuata tena, yeye ndiye anakuambia tafuta kanisa fulani ndio uende, sio hilo unataka wewe. Kama unakunywa pombe wewe na mimi nimeokoka, niache nimfuate Yesu aliko. Sawa? Usifikiri mbinguni mtaenda na huyu mtu. Naongea na watu wa Western. Amjui gharama ya mbinguni. Kama ungejua gharama ya mbinguni utampenda Yesu vizuri. Don't joke. Sawa? Ndio maisha ya huko. Na utakuta mzee naye yuko hivyo hivyo. Mama anaenda kanisani, abook muda, abook nini? Abook siku ya kuzikwa. Umenielewa vizuri? Yaani ana book. Unajua kibuku nalipa mapema. Eh? Kwa hivyo mama anaenda kanisani, amebook siku ya kuja kuzikwa mzee. Umenielewa vizuri?
Western Province. Mlienda wapi? Do you love Jesus? Na hapa ndani nataka nikwambie kuna vitu Mungu anataka kuachilia. Hamjaona mambo makubwa bado. Kuna mambo yanakuja makubwa kuliko haya unasikia. Na Mungu anataka kuangalia do you love. Na Mungu hawezi kuongea kitu ambacho hakitaki. Anataka kuangalia upendo, sawa? Nani kati hao mnanipenda? Kuna mambo Mungu anataka kufanya. Haujaona mambo hapa, bado hujaona. Sawa? Haujaona watu wakija, haujaona watu wakiokolewa kwa namna usiyoona, usiyojua. Kuna namna Mungu anataka kuwapa watu neema, lakini hizo neema haziji kwa sababu tu Mungu ameokoa watu. Kuna namna anataka kuona upendo. Do you love Jesus? Naelekea kumaliza. Na usijaribu kufuata mtu kama uelewi anampenda Mungu kiasi gani. Na kuna wakati unamwangalia mtu unajua anampenda nani? Yesu. Huyo unaweza kumfuata. Asije akageuza kuwa nyama mbele ya safari, mtu ambaye sio sahihi, kwa sababu haukujua. Bwana Yesu asifiwe. Eh? Unampenda Yesu? Naenda kumaliza. Do you love Jesus? Hey. Akamwambia unanipenda kuliko hawa. Ina maana analinganisha watu kanisani na kuna kitu kinakuja. Alipomaliza kusema lisha kondoo wangu. Kwa hivyo kuna kazi, sawa? Kuna huduma, kuna mambo mazuri anataka yafanyike, lakini hawapi watu ambao hawampendi. Wameokoka sawa, lakini kumpenda hawampendi. Hawezi kuwapatia. Hawezi kuwapa kwa sababu wataharibu. Unasikia vizuri? Ukimpatia mtu kitu asiyependa atakiharibu. Amen. Ukinikuta na hii simu yangu, niseme tu mfano hii simu yangu. Nimeangusha kwenye mavi na sijaipangusa na nimeweka kwenye mfuko. Umeelewa nimesema nini? Simu si nzuri, lakini kwenye mavi na nimeweka kwenye mfuko. Utaelewa siipendi simu. Mungu anaweza kupa wokovu mzuri ukauharibu. Si kwa sababu ukuokoka. Hukumpenda tu. Na unajua kumpenda kunaongeza kitu kwenye maisha yako wewe. Do you love Jesus? Nataka nikuambie kitu. Make a decision to love Jesus. Amen. Amen. Ndio hiyo unasikia watu wote walimwacha Yesu na wewe ukaendelea. Ni kumpenda nani? If all people leave, all waondoke. Na abaki ni wewe tu unamfuata. Will you go on? They your friends? Sawa? Eh? Wakikaa na discuss habari yako tu negatively, vibaya. Will you follow Jesus? Will you continue? The love. Sometimes wanafanya vitu kila siku vinavyoonyesha they are against what you're doing. Utaendelea kumfuata? Inatakiwa ujue. Loving Jesus. Na sijui kwa nini naongea sana hivi. Najaribu kukwambia God is talking. Love. Anasema aliwapenda na nyinyi mnampenda. Pastor mmoja Pakistan wakawekwa ndani ya mafuta. Ndani ya nini? Kule mnajua ni Uislamu, sawa? Wakawekwa ndani ya mafuta, mapipa, viberiti vikaandaliwa. Wakaambiwa sasa ninyi muombe maombi ya Mungu. Atakayekana huyu Yesu anatolewa ndani ya hii mafuta. Haijawashwa bado. Pastors wengine wote walikana. Mmoja ndiye alisema siwezi kumkana, washeni moto. Tena akamwambia washeni haraka, I have to burn. Walipowasha moto ukawaka naye haungui. So unaweza kusema amen au usiseme. Eh? Yaani wakawasha moto alafu yeye akawa anaangalia tu. Haungui, hakuna moto na moto unawaka. Sasa kama wanaowasha moto hata kama ni wanaume mbio, kila mtu njia yake. Ili waweze kusimulia baadaye kama watamkuta. Sasa wakisema mbio na pipa lipo, si unashika pipa unatoka. Kwa hivyo wafuate mbio na wao mbio. Sasa kumpenda Yesu kuna faida. Kuna vitu watu wataenda mbio wakuache kwa sababu you love Jesus.
Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa vizuri? Hao wengine wakaenda wakavalishwa, kaambiwa sasa nyinyi msikitini jumla, wakaenda. Akabaki huyu, watu wamekimbia mbio, naye amewapata, akaenda akaendelea na kazi zake na huduma. This is called love. Ukimpenda Yesu kuna vitu vitafanyika. Na vitu vingine you don't fast. Mpende kwanza Yesu kabla hujaanza kufunga. Kwa sababu hata kufunga kutakusumbua. You feel ni discipline, lakini sio kumpenda. Amen. Kuja kwenye maombi you will feel bad. Kwani naenda kuomba sana? Nataka nije nafika 30 minutes hawajamaliza. Nilikwambia nitageuza kibao mpaka saa 11 unaomba. Ndio utajua. Hakuna haja ya kulazimisha watu kuomba. Natakiwa wapende kuomba. Kwa hivyo hautasikia nasema kura ibada ya jioni ikuwe au si kuwepo au sikuwepo. Sitasema tena kwa jina la Yesu. Itakuwepo siku zote. Wanaokuja wakuje. Na ushuhuda utawekwa leo. Anayekuja asikilize asikilize. I don't care. Kwa sababu umekaa miezi mingapi? Mwaka, si ndio? Unatakiwa usimame kwa miguu. Miezi mingapi? Au kumbuki. Ni zaidi ya 6, si ndio? Eh? Sawa, sasa miguu. Tembea. Ile de de tumeacha. Si unajua de de ile Waluhya de de shikilia. De de tumeacha de de. Wewe unajua de de. Okay. Wewe ni unaelewa? Umekaa miezi mingapi? Haujui? Na unampenda Yesu kuliko hao wengine, usijibu. Na unampenda Yesu kuliko hao. Kuna kitu kitaonekana kama unampenda Yesu. Yes. Nilikwambia mtu anaweza kuamka leo kwenye wokovu. Kuna mtu huyo mtumishi anaitwa Idahosa. Idahosa yeye aliokoka akaingia kanisani akasikia pastor anasema mkiokoka mtafufua wafu. Na tangu siku ameokoka akaanza kufufua wafu. Wewe umefanya nini tangu umeokoka? Bado una siku unawaza au nirudie kale ka dunia kangu, nikarudie kidogo. Acha niendelee kwa Yesu. Pastor ataniona nikiwa duniani. Sasa mimi na Mungu nani mkubwa? Mimi nikikuona si nitaona tu. Mimi sio Mungu. But Yesu akiona ndiye atasikitika. Sasa nataka nikwambie kitu. Love Jesus. Haya mambo ya kujaa nguvu za Mungu, it is automatic. Niliwahi kuambia watu nikiwa Mwanza, wakiwa kwenye ibada, nikaweka vyombo vizuri, nikawaambia inueni mikono juu, hebu mpendeni Yesu. Watu walijazwa nguvu za Mungu, unakumbuka? Fu! Yaani kama hebu mpendeni Yesu. Hilo neno lina nguvu sana. Watu wakasema nakupa. Hawakumaliza. Nguvu za Mungu zilijaa kila mahali. Watu waliomba hawajawahi kuomba. Nikasema unaona? Na inakubalika kwa sababu mioyo. Kuna watu wamelazimishwa kukaa kwa Yesu na kwa watu wanampenda Yesu. Kuna watu walienda kwa muujiza, muujiza ulipofanyika hana taarifa na Yesu. Ni kama mtoto yuko nyumbani, hamtambui baba yake. Sawa? Anakuuliza wewe ni baba yako? Si ni baba tu. Umesikia hiyo Kiswahili? Yes. Kuna watu wengine yani wako kwenye wokovu lakini wanawaza siku moja kukienda vibaya nitatoka tu. Yaani hata hapa nasubiri tu nitoke hii kanisa, maana hapa wanahubiri sana. Niende mahali ambapo hawahubiri sana, nitatoka tu. Hawampendi Yesu. Na ndio hao unasikia tunafundisha kanisani, akifika tu college, hiyo habari mwachane nayo. Hamtawahi kusikia anahubiri tena, na ameshapotea na girlfriends 10. Kwa sababu akiwa hapa alikuwa anafuata njia kwa sababu mnaongoza. Ila mkitoka mbele yake ndio mtajua hiyo njia haifuati. You don't love Jesus. Wasichana unakuta tu wako hivyo pia. Wanakuja kanisani kwa sababu baadaye phew. Yes. Unampenda Yesu. Petro akataka kumwambia Yesu, anamwambia Petro, unanipenda kuliko hao wenzako. Na kwa hivyo kuanzia leo usijilinganishe na mtu kanisani, maana hujui anampenda Yesu kiasi gani. Tumemaliza hiyo kesi. Amen. Anaweza kuja na akaendelea kufanya mambo yake ya ovyo. Usimfuate. Mfuate Yesu aliyekuokoa. Mpende kama wewe. Please, na ukitaka uwe salama hata kama sipo au haupo katika mazingira ya kanisa hili, utakuwa salama kwa sababu unampenda Yesu.
La sivyo ukitoka tu kwenye kanisa mara moja kidogo tu, mtu anaanguka vibaya sana, kwa sababu hajawahi kumpenda Yesu na moyo wake uko mbali. Maana mtu anaweza kufanya ibada hata njiani anatembea. Yes, love Jesus. Watu wa Mungu, namaliza. Love Jesus. Usilinganishe Yesu na pesa, na wanawake na wanaume na magari na viwanja. Amen. Na majengo mazuri. Love Jesus. Hata yale makanisa unasikia makanisa saba ya Biblia. Nilisoma theology. Yalikuwa kwenye milima ya Uturuki, milima ya Mashariki ya Kati, milima imezunguka namna hii. Ukitoka kanisa la kwanza unaenda unamalizia la saba, unaingia la kwanza. Na hayo makanisa Yesu aliyasifu, yanampenda. Lakini bado aliambia kuna mambo yamebaki. Sasa haya mambo yamebaki tu yaondoe. Upendo uwe full. Amen. Upendo uwe nini? Full. Kuna vitu umebakisha huko. Hebu malizia. Vitoe vyote. Just love Jesus. Amen. Amen. Sometimes utabidi umpende Yesu kwa sababu hata mahali unaishi, mahali unakaa, hapata fanana vizuri wakati mwingine. Mahali unafanya kazi hapata kuwa salama. But you have to love Jesus. Wakisema wasichana wote kwenye hii kazi mnavaa nguo iko wapi? Sawa? You have to say mimi ndio nitavaa nguo nzuri. Kama boss ataona akufute kazi akufute, hata asipokupa mshahara akwambie uende, hakuna shida. Mimi nampenda Yesu. I love Jesus. Unisikilize vizuri. Sometimes you'll have to cry as you go and say thank you, umenitoa katika dhambi ya kuona na kushirikisha. Ninaenda. I'm going my way. Yes. Itabidi wakati mwingine tu uamue I'm going and nothing is going to stop me. And nitabaki kwa Yesu. Anipe faida asinipe faida, nitabaki kwake. I just love Jesus. Sijui hata kueleza, I just love Jesus. Na hata inawezekana hauna sababu ya kumpenda, but you just know alikuokoa. That's enough. I love Jesus. Maana nakumbuka wokovu umefanyikaje? It is free. Na alikufa ndio uokolewe. So love Jesus. Simama kwa miguu yako. Mwambie Bwana. Pray, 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 pray. Mwambie Bwana. I just